Sister,
Be, nakuja. Ilikuwa ishaanza kusinzia. Vipi?
safi, mbona nimeona ugali pale hamna mboga?
Hamna mboga?
Sioni mboga, nimeona sio nini.
Kuna sufuria ile pale ndogo chini ina matembele.
Ya matembele nimeyaona ndo nilie ugali ule.
Ndo sisi wote tumekula haya matembele na ugali, unataka ule na nini?
Ah, sister, kila siku matembele, kila siku matembele, rafiki yangu sasa huja kuota tumboni matembele.
Kwanza matembele yanaongeza damu. Tatizo liko wapi ndugu yangu?
Sasa damu haya nisaidia ni mimi napata ajali mpaka nipoteze damu.
Sasa tunatakiwa tuende na wakati. Kilichokuwepo unakula, kikiwepo chakula chenye uwezo tunanunua tunakula. Sasa ukinilaumu hivyo mimi utafikiri nafanyaje? Mimi mwenyewe sitoki nje kusema naenda kutafuta.
Kwani shemeji yupo?
Ah, ametoka.
Mambo mengine bwana, mambo mengine rafiki yangu shemeji anashindwa kununua mboga za maana, anunua matembele, suma, mchicha kila siku inakuwaje?
Ah, jamani. Utampangia mtu na bajeti yake mfukoni mwake.
Kwa hiyo nataka kuniambia.
Sisi tunajua kazi anaofanya, sisi akatulisha makuku kila siku.
Ah. Wewe unataka kuniambia bajeti yake kila siku ni 1000, 2000 ndio anayopata hiyo. Kwa sababu mtembele unafikiri unanunua shilingi ngapi?
Kwa hiyo wewe unampangia mtu bajeti zake. Mbona wewe utoki ukatoka ukatafuta ukaleta na wewe hizo 1000 2000 za kununua bamia tukabadilisha mboga.
Ah, unajua mimi vitu vingine ninavyokuambia ni kwa sababu ya kukutengeneza hata heshima wewe. Haya siku hapa mama anakuja. Anakuja kula matembele kila siku. Si bora akae Morogoro awe anakula samaki. Yaani aje kula, yaani anasafiri anakuja kwa mtoto wake anakuja kula matembele. Eh? Mimi nakwambia hivyo kwa sababu unatengeneza mazingira hata wewe mtu mgeni akija hapa aheshimiki. Mtu hawezi akatoka eti safari ndefu huko anakuja anasema anakuja kutembea hapa, kapanda basi anakuja kula tembele. Kweli? Hata kama ndio hivyo bajeti yake sio nini nini, bajeti yake ndio matembele mchicha, matembele mchicha. Damu hizo kuongeza damu hizo vipi?
Umekuja hapa na upo hapa unaishi kwa sababu yangu mimi, si ndo manake? Kwa hiyo wewe umekuja humu ndani unaanza kutupangia sisi tule nini au wewe unataka kula nini, kwa sababu wewe ni kakaangu. Inawezekana vipi? Hata kama wewe ungekuwa na kwako mtu aje akupangie wewe ule kitu fulani, ndo uwezo wako ulipoishia, haijalishi.
Sasa anafanya nini sasa kwa mpaka akuoe wewe? Kwa sababu kama uwezo wake ni kula tembele, sawa, anaoaje? Kwa sababu unawezekana mtu vitu vingine unafurahia, kumbe amekuharibia bahati yako. Unawezekana kuta kuna bosi mkubwa tu anataka kukuoa kwa sababu tu ya unaweza kukuta sijui mshirikina sijui nini kaja akakuteka, anakuja kukulisha matembele. Uone kama unapoteza bahati yako. Kwa sababu vitu vingine sio vya kuvumilia. Wewe huwezi ukavumilia mtu kila siku chakula cha ajabu ajabu, kila siku chakula cha ajabu ajabu. Mtu mnaweza mkala wali eti na mnakula na dagaa. Wali ushakuona watu wanakula wali na dagaa? Wapi duniani?
Inapobidi unakula. Sasa kama hamna unataka ule nini?
Inapobidi vipi duniani kuna watu wengi, kuna watu wewe hapa unaweza kukuta umepoteza bahati yako. Mimi nakwambia wewe umepoteza bahati yako kukimbilia kimbilia kuolewa, kuja kuolewa na vitu vya ajabu. Haya wewe unataka kwenda kufanya upasuaji mpaka uongeze damu kila siku?
Wewe Musa, usichonielewa wewe ni nini? Usichonielewa ni nini? Wewe siku ukija kuoa ukakaa na familia yako ndo utajua kwa nini watu wanakula matembele au kwa nini watu wanakula dagaa na wali.
Mimi kwanza siwezi kuoa ovyo ovyo. Yaani labda tu nikutoe hofu. Mimi siwezi kuoa ovyo ovyo. Mimi sina uwezo wa kumchukua mtoto wa mtu kwao. Eti sasa hivi hapa namchukua mtoto wa mtu labda Kigoma. Anakuja aje kula tembele. Yaani katoka Kigoma kaja kula tembele. Haiwezekani. Mimi siwezi kufanya hivyo. Huo ni unyanyasaji wa kijinsia.
Lakini wewe ushukuru umetoka Morogoro mkaa Dar kwa sababu yangu mimi au kwa sababu ya shemeji yako, hilo pia unaona sio sawa.
Mimi nilikuwa ninajivunia kukaa Dar kwa sababu ya kula matembele. Sijivunii mimi, mimi najivunia nikiwa nakaa Dar. Unajua watu wanavyosema Dar, unaenda Dar, unakula samaki, unakula Dar kuna bahari. Wewe unakaa baharini unakula matembele. Baharini unakaa una mchicha, sasa bora nikakae Njombe. Eh? Maana ni sawa na mtu anayekaa Njombe.
Ndugu yangu, hizo dhihaka sasa. Hebu haya maisha acha yaendelee.
Maisha yangu zako nimeyachoka.
Sasa umeachoka hapa, ukiambiwa uondoke hapa saizi unaenda wapi? Ukisema umeachoka. Shukuru kupata usingizi, kuna wenzako wanakuja dawa wanalala nje. Muona Kariakoo mitaani kule usiku watu wanalala, asubuhi wanaendelea na kazi. Wewe umekuja da, shukuru umepata kivuli, unajistiri, sasa hizi tena una chakula sicho. Mbona hujasema hata siku moja utoke ukatafuta ukaleta hizo kuku wewe?
Mimi kwa sababu sina mchongo. Mimi kwanza hata nikiwa na mchongo nisinge, mimi siwezi kula tembele. Yaani nimetoka nilikotoka na kula matembele. Nakuja tena mjini na kula matembele. Sasa bwana nikae sehemu tu vijijini niwe nalima hiyo tembele niwe nalila. Eti afu tembele unaenda kununua. Mimi kitu ambacho nataka nikwambie wewe sister yangu, bado hujachelewa. Bado hujachelewa. Umeona ule mume wako? Hana hela. Mbaya. Mfupi. Faida yake nini? Ukisema unavumilia labda hana hela unapata hata watoto mahandsome. Ukizaa watoto wakifanana na yule baba umpata hasara. Yaani bora wafanane na wewe mwenyewe. Lakini ukisema tu au tu wafanane na sisi huko nyumbani wa. Lakini ukisema tu wafanane na mume wako, kwisha, umeharibu mbegu. Kwa hiyo hamna faida utakayopata hapa sasa hizi. Umekaa kama mzigo ndio unataka kulala. Baadaye mtu anarudi anakuja na tembele au na mchicha, unakuja unakula. Bado uhangaike na wewe, bado unadai saizi hapa uzule zule mjini hapa unaanza naye kujifungia fungia ndani. Toka. Wewe bado una nyota kabisa. Nyota yako sio ya tembele, unaifubaza na majani hayo. Haya. Mimi nakwambia hivyo. Wewe saizi hapo kwa mfano uvae nguo zako kabisa zile nzuri. Utembee hapa hadi pale mjini. Wewe uitwe. Upate hata 10,000 tukaja tukalata kikuku hapo. Au ndo mwenzetu tembele limefanana na wewe. Haya. Mimi si ugali wa mtu. Mimi si ugali wa mtu. Na labda kama njaa iniume sana ndo nitakula. Kama njaa iniume sana sili.